8. Mwanga wa ukweli sasa unang'aa mashariki na magharibi. Jumatatu, Oktoba 23. Mtu anapokuwa amepata furaha ya maisha katika mahali pamoja, hurejea mahali pale pale ili kupata furaha zaidi. Mtu anapopata dhahabu katika machimbo, hurejea tena kwenye machimbo yale yale kuchimba dhahabu zaidi. Hii huonyesha zile nguvu za ndani na hisia ya maumbile ambazo Mungu amempa mwanadamu na uwezo wa ndani aliozaliwa nao. Nchi za Magharibi daima zimekuwa zikipokea uongofu wa kiroho kutoka nchi za Mashariki. Wimbo wa ufalme kwanza husikika mashariki, lakini huko magharibi sauti kubwa zaidi huwapasukia masikio yanayosikiliza. Bwana Kristo alichomoza kama nyota angavu katika mbingu ya mashariki, lakini mwanga wa mafundisho yake uling'aa kwa ukamilifu zaidi upande wa magharibi, ambako nguvu yake imeshika mizizi kwa nguvu zaidi na hoja yake ikaenea kwa marefu na mapana kuliko nchi alikozaliwa. Sauti ya wimbo wa Kristo imegumia kote katika nchi za ulimwengu wa magharibi na kuingia katika mioyo ya watu wake. Watu wa magharibi ni thabiti na misingi ambayo juu yake wanajenga ni miamba. Wao ni imara na hawasahau upesi. Magharibi ni kama mmea shupavu wenye nguvu, wakati mvua inaponyeshea taratibu ili kuustawisha na jua linapong'aa juu yake, basi hapo huchanua katika wakati unaofaa na kuzaa matunda mema. Ni muda mrefu tangu jua la ukweli lilipoenezwa na Bwana Kristo na kutawanya nuru yake huko magharibi, kwani uso wa Mungu umefichwa na dhambi na usahaulifu wa mwanadamu. Lakini sasa tena, sifa ziwe kwa Mungu, Roho Mtakatifu ameongea upya ulimwenguni. Kundi la nyota ya upendo na busara na uwezo kwa mara nyingine zinang'aa tena kutoka upeo mtakatifu ili kuleta furaha kwa wote walioelekeza nyuso zao kwa mwanga wa Mungu. Baha'u'llah amerarua pazia la chuki na ushirikina ambalo lilikuwa likizisonga roho za wanadamu. Hebu tumuombe Mungu ili pumzi za Roho Mtakatifu zilete tena matumaini mema na burudisho kwa watu, zikizindua ndani mwao shauku ya kutekeleza amri ya Mungu. Moyo na roho viweze kuchangamka katika kila mtu, hivyo wote wafurahie katika uzao mpya. Kisha wanadamu watajivika nguo mpya katika nuru ya upendo wa Mungu, na itakuwa mapambazuko ya muumbo mpya. Kisha rehema ya mwenye rehema kabisa itamiminika juu ya wanadamu wote na watainuka kwa maisha mapya. Matumaini yangu ya kweli ni kwamba nyote mtajitahidi na kufanya kazi ili kufikia lengo hili tukufu, kwamba mtakuwa waaminifu na wafanyakazi wenye upendo katika kujenga ustaarabu mpya wa kiroho. Wateule wa Mungu katika utiifu wa furaha wa hiari kuendeleza mpango wake mkuu. Mafanikio kwa hakika yanakaribia mikononi, kwa sababu bendera ya utakatifu imepandishwa juu, na jua la uadilifu la Mungu limechomoza juu ya upeo wa macho ya watu wote.